Mimi na Naric tulivyoanzisha muziki, tulivyofanya muziki kama biashara, tulisema tujipe miaka 5. Na kweli within 5 years ndo mambo yakaanza kuitika.
Yes. Mimi namjua Aika, tumekuwa ni watu wa hivyo, hata career yetu ya mziki decisions zimekuwa zikiwa risky sana. Album is still doing good. Ilienda number 1 in France, number 1 in Africa. Pon Me ilienda mpaka namba 3 on official UK chart.
Is it you guys ambao mlikuwa msainiwe na Universal, na what happened?
Niliwapigia wasanii wakubwa.
Wakubwa.
Ni wakubwa na ni wa Afrika, marafiki zetu.
Wakubwa ya.
Na wenyewe wamepitia that journey.
Yeah.
Nikawauliza, nyinyi mnaonaje? Wenyewe kitu walichoniambia tu kimoja ambacho labda pengine kitaendelea kuwasaidia wasanii wetu kwamba if you want money,
Yeah.
Unataka hela ya.
sign.
Wewe utachukua hela, utaenjoy maisha.
Utachukua hela yako utaishi. Lakini kama unataka ku pursue career yako ufike na wewe sehemu, then you have fikiria mara mbili.
Kama unataka muziki, fikiria mara mbili.
Before releasing Bokodo, ile Bokodo pale tulikuwa sisi tushaacha na mambo ya muziki.
Yeah. Tushat. Vanessa yeye ndo akatuambia.
Yeye Vanessa ndo akasema hebu nisikilizeni ngoma zenu wakati tumetoka kumrekodia Come Over.
Yes.
Come Over. Sasa sikilizeni ngoma zenu.
Hiyo ni miaka mingapi iliyopita?
Tumemsikiliza ndo akasema, mbona mna hii ngoma, kwa nini msitoe?
Mingi.
Sisi tumwambia, mambo ya muziki bwana, sisi tunataka tuache tuende tukasome master.
Yes, tulikuwa tumeshasajili masters, tumepata kukubaliwa kabisa chuo.
Yes, tulikuwa yes, tushalipia.